Sasa tuko na somo letu linalosema kwamba ufalme wa Mungu umefika, na leo katika wiki hii tumekuwa tukijaribu kujibu swali, kwa nini injili ya ufalme wa Mungu? Na nimeshagusagusa vitu kadha wa kadha na tumeshaangalia mambo kadha wa kadha, lakini pia hebu ni kabla ya kuendelea nikumbushe kitu. Kitu cha kwanza, kama unanisikiliza kwa njia ya redio, tafadhali hebu kuwa mwanafunzi mzuri wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo nitakushawishi, ninakuchagiza kwamba hebu waambie na wengine, wajulishe wengine uwepo wa vipindi vya Neema na Kweli. Waambie muda na wakati kama huu katika radio station hii kila siku vipindi hivi vya Neema na Kweli vinasikika. Na kwa wale ambao wananiangalia kupitia njia ya YouTube, hebu usiache kuwashirikisha kushare link, na kama hujasubscribe basi nakuomba usubscribe leo, na ukishasubscribe usiache pia kwenda kwenye link na kubonyeza link ile ya kushare ili uwashirikishe na wengine, waambie na wengine nao wajiunge. Lengo tunataka kwa mara ya kwanza katika taifa letu la Tanzania tutengeneze wanafunzi wa Kristo na sio wafuasi. Shida ni kwamba kwa muda mrefu kanisa limekuwa likitengeneza converts, wafuasi, na sio disciples, wanafunzi. Na mimi na wewe rafiki tunaweza tukaandika historia mpya katika kanisa letu la Tanzania kwa kuanza kutengeneza wanafunzi. Kwa hiyo naomba uwashirikishe na wengine. Ukifanya hivyo utakuwa ni mwanafunzi mzuri unayedhihirisha kwa vitendo wanafunzi wako na uaminifu wako kwa Yesu Kristo. Lakini pia kama haujajiunga katika group letu la Facebook linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, group la Facebook linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, nitakuomba, nitakushawishi ufanye hivyo. Hebu nenda pale kwenye Facebook, search, tafuta Mwanafunzi wa Kristo. Ukiingia pale omba kujiunga, utaletewa swali, na lile swali ukishalijibu, na swali sio gumu, swali linasema kwa nini unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo? Na ukishalijibu lile swali basi tukawa tumeridhika, then tunakuruhusu unaingia. Kwa nini tumeweka swali? Tumeweka swali kwa sababu kuna wengine kwenye mitandao kuna wazururaji wa kutosha, na sisi hatuhitaji wazururaji, tunahitaji wanafunzi wa Kristo. In fact tunachotaka kutengeneza ni kutengeneza watu watenda miujiza na sio watafuta miujiza. Sijui kama unanielewa rafiki. Tunatafuta kujenga na kutengeneza watu ambao ni watenda miujiza, sio watafuta miujiza. Watu ambao ni watoaji wa mikate na wala sio watafutaji wa mikate. Ndio maana tuna focus zaidi kwenye swala la mwanafunzi wa Kristo. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye Twitter na Instagram kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na ukifanya hivyo itakuwa imekaa vizuri. Basi tuendelee na sehemu yetu ya swali, kwa nini injili ya ufalme wa Mungu? Kumbuka katika somo lililopita nikakuonyesha kwamba Mwanzo 1:26 kwamba mwanadamu alipewa mamlaka ya kutawala. Alafu katika Mwanzo 3 mwanadamu akaasi, akatoka chini ya himaya ya Mungu, ambayo hii himaya ya Mungu ile mamlaka ilikuwa inatenda kazi chini ya uzima, na hivyo inaitwa ufalme wa Mungu. Akajipeleka chini ya Ibilisi, na ile mamlaka ikaanza kutenda kazi chini ya himaya ya Ibilisi, na hivyo ikawa inatenda kazi chini ya mauti, na hivyo ikawa ni ufalme wa giza. Na tukaona basi Bwana Yesu akaja kutafuta kile kilichopotea, kurudisha hiyo ufalme wa Mungu hapa duniani. Na ili aweze kurudisha ufalme wa Mungu hapa duniani, maana yake ni kumchukua huyu mwanadamu ambaye kwa wakati huo alikuwa yuko chini ya mamlaka ya shetani na kumtoa kule na kumuingiza katika ufalme wa Mungu. Wakolosai 1:13 na Petro wa kwanza 2:9. Tuko sawa sawa. Lakini tukaona pia katika Luka 4 na Mathayo 4 kimsingi Ibilisi alimchukua Yesu akampeleka mpaka juu ya mlima mrefu sana, akamwambia ukinisujudia nitakupa falme zote hizi, milki zote hizi nitakupa. Na nikakwambia kwamba Bwana Yesu hakumbishia Ibilisi kwa sababu kimsingi kabisa Ibilisi alikuwa amepewa hii mamlaka na nani? Na Adamu. Kivipi? Kwa Adamu kujitiisha chini ya Ibilisi. Kwa hiyo ndio maana ilibidi Bwana Yesu aje ili amuokoe huyu mwanadamu, amtoe katika nguvu za giza, amtoe chini ya mauti, amuingize katika uzima. Nadhani tunakwenda vizuri hapo. Na nikakwambia basi wakati tunamalizia malizia pale, nikakwambia kimsingi kabisa ukienda kwenye Wakolosai mlango ule wa pili, Wakolosai mlango wa pili mstari ule wa 15, anasema ama no, ngoja turudi nyuma kidogo, tuanze mstari wa 13. Wakolosai 2:13 hadi 15.
Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo tumesamehewa makosa yote, sio baadhi, makosa yote. Akisema makosa yote anamaanisha makosa ya aina zote na makosa ya wakati wote, uliopita, uliopo na unaokuja. Anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, yaani amri 10, sheria, torati, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. 15. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo anasema katika Wakolosai 2:15 kwamba Bwana Yesu alimvua shetani enzi na mamlaka, na baada ya kumvua shetani enzi na mamlaka akashangilia kwa ujasiri katika msalaba huo, akafanya maonyesho ya huyu ibilisi aliyevuliwa mamlaka. Sasa shida ni kwamba Wakristo wametafsiri vibaya. Kuna wimbo mmoja ambao Wakristo wanapenda kuimba sana, ambao nikisikia kidogo wanapata kichefuchefu. Sasa mimi sio mwimbaji, unaimbaga wastahili, wastahili, alafu akifika mbele anasema uliacha enzi yako ukaja ulimwenguni. Huo ni uongo. Yesu hajawahi kuacha enzi yake hata siku moja. Hajawahi kuacha nafasi yake hata siku moja. Anapozungumzia kwenye Wakolosai 2:15 enzi, aliyevuliwa enzi na mamlaka ni shetani, sio Yesu. Yesu alipokuja hapa alikuja kumsaidia mwanadamu, hakuvua enzi na mamlaka, alikuja kumvua shetani enzi na mamlaka. Na nitakuonyesha wazi kabisa muda sio mrefu kwamba ujio wa Yesu Kristo, kama sio kipindi hichi, kipindi kijacho, kwamba alipokuja hapa alikuja kama mfalme. Kila kitu alichofanya alifanya kama mfalme. Najua ni bomu lile nimeishusha. Kwa hiyo huo wimbo badilisha. Badala ya kusema uliacha enzi yako, sema ulikuja na enzi yako. Ulikuja na enzi yako. Tuko sawa? Mimi sio mwimbaji, wewe utajumlishia mwenyewe. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo akamvua shetani enzi na mamlaka, akamnyang'anya. Alafu alipomvua shetani enzi na mamlaka, akamzungusha, akafanya paredi, akatengeneza gwaride la kuonyesha kwamba shetani hana kitu. Na kwa bahati mbaya sana kwenye ile gwaride la kuonyesha kwamba shetani amevuliwa enzi na mamlaka na silaha zake zote, Wakristo wengi hawakuhudhuria ile paredi. Kwa hiyo bado leo hii wanafikiria kwamba shetani ana mamlaka bado. Bado wanafikiria kwamba shetani ana enzi bado. Shetani hana kitu. Shetani ni mbwa asiyekuwa na meno. Sijui kama unanielewa rafiki. Ni mbwa asiyekuwa na meno, ni nyoka asiyekuwa na meno wala sumu. Tuko sawa sawa rafiki? Anachotumia tu sasa kuvuruga nacho watu ni uongo na hofu. Kwa hiyo tukienda pia Mathayo 28, Mathayo 28, Mathayo 28 mstari ule wa 18, baada ya Bwana Yesu kufufuka, Mathayo 28:18 anasema hivi. Anasema Yesu akaja kwao, yani kwa mitume, amini wanafunzi wake, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo tunaona baada ya Yesu kufa, akifa msalabani akamvua shetani enzi na mamlaka. Alipofufuka anakuja anawaambia mitume, nimepewa enzi, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Kwa hiyo shetani hana tena. Kabla ya Yesu kuja na kufa msalabani, shetani alikuwa nayo. Aliipata wapi mamlaka hiyo? Alipata mamlaka kutoka kwa Adamu. Lakini baada ya Adamu wa mwisho kuja ambaye ni Yesu Kristo, akamvua shetani enzi na mamlaka. Na Mathayo 28:18 anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo shetani hana tena, anayo Yesu. Lakini tukaangalia na kamstari kamoja pale kwenye Ufunuo 11. Ufunuo 11 mstari wa 15 anasema Ufunuo 11:15 anasema hivi, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Sasa sitaki kugusa huku. Najua watu wakisoma kitabu cha Ufunuo wanasoma kama kitabu cha siku za mwisho. Biblia haisemi hivyo. Huo ni uongo wa Ibilisi.
Ngoja nigonge kitu kidogo tu niachie hapo. Twende nikuonyeshe Ufunuo 1:1, Ufunuo mlango wa kwanza. See, watu wanaposoma kitabu cha Ufunuo wanamtafuta nini? Mpinga Kristo. Hamna sehemu yoyote kwenye kitabu cha Ufunuo anazungumzia mpinga Kristo, rafiki. Hizo ni hadithi za kizee za kutungwa na watu, na hasa watumishi wa Marekani ambao wanatengeneza sinema na vitabu kuwauzia watu. Kitabu cha Ufunuo sio kitabu cha siku za mwisho. Kitabu cha Ufunuo kinamhusu Yesu Kristo. Angalia Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Anasema ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo rafiki, ukisoma kitabu cha Ufunuo unatakiwa umtafute nani? Yesu Kristo. Ufunuo 1:1 anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake ambao mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, upesi, sio miaka elfu na elfu na elfu. Sasa najua nataka kuletea hadithi. Petro alisema kwa Mungu siku moja ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. No, no, no. Haya mambo yalitokea mwaka 68 mpaka 70 AD. Haya yaliyosemwa hapa. Kwa hiyo usikubali mtu akurubuni akwambia ni kitabu cha siku za mwisho. Hichi kitabu kinamhusu nani? Yesu Kristo. Kinazungumza mambo kadhaa. Kinazungumza kuhusu Yesu Kristo mwenyewe, kinazungumza kuhusu ufalme wa Mungu, kinazungumza kuhusu mwili wa Kristo, kinazungumza kuhusu wokovu. Sasa tuiache hayo. Kwa hiyo nachotaka kusema tu kwamba anasema falme zote, enzi na mamlaka, sasa hivi amerudishiwa Kristo. Kwa hiyo himaya yote ya dunia nzima imerudi mikononi mwa Kristo, haiko mikononi mwa shetani tena. Ndicho ambacho nilikuwa nataka ukione. Sasa baada ya kusema hayo, sasa najua kwenye yeye ufunuo, yeye no, ufunuo wa Yesu Kristo, sio ufunuo wa Ibilisi, sio ufunuo wa mpinga Kristo, sio ufunuo wa 666. Tuko sawa rafiki? Sasa tuiache hayo. Twende kwenye Yohana 18. Nataka tubadilishe gia kidogo sasa. Yohana 18. Yohana 18. Naanza mstari ule wa 30 na ngapi? Tuanze mstari wa 33. Yohana 18 mstari wa 33. Tunataka tuangalie kusudi la Yesu kuja duniani. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Nataka turudie tena. Si nataka nirudie hichi kitu kwa engo tofauti tofauti mpaka ikae, mpaka ujue mwisho wa siku dili hapa ni ufalme wa Mungu. Wapi? Hapa duniani. Tuko sawa? Ndio anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Wapi? Hapa duniani. Mapenzi yako yatimizwe wapi? Hapa duniani kama ilivyo wapi? Kule mbinguni. Kwa hiyo tunaenda kwenye Yohana 18, naanza mstari wa 33. Anasema basi Pilato akaingia tena ndani ya Praetoria wakati Bwana Yesu amekamatwa anataka kwenda kusulubiwa. Akamuita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu? Si Bwana Yesu naye alikuwa jeuri ati. Yaani wewe umekamatwa huko mbele ya mkuu alafu unamjibu unavyotaka. 35. Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mkononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema ufalme wangu sio wa hapa. Ufalme wake umetokea wapi? Ufalme wake umetokea mbinguni. Ndio maana nikakwambia kwamba mwanadamu alipewa mamlaka ya kutawala hii dunia, na kwamba huyu mwanadamu anaporudi mikononi mwa Mungu chini ya uzima, then ufalme wa Mungu unaanza kutenda kazi pale mahali pale duniani. Lakini huyu mwanadamu anapoenda na mamlaka yake chini ya ibilisi, mikononi mwa ibilisi, then chini ya mauti, then ufalme wa giza wa kutoka kuzimu unaanza kutenda kazi mahali pale. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema ufalme wangu sio wa hapa. Anasema ungekuwa wa hapa wafanyakazi wangu wangenipigania. 37. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Kwa hiyo Pilato akamuuliza, wewe ni mfalme? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Sasa Biblia ya Kiswahili tafsiri ni mbaya. Ukisema wewe wasema ni kama vile Yesu anakejeli. Naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza kidogo after tafsiri, niende kwenye NKJV, New King James Version. Sikiliza anavyosema. Anasema hivi, Pilate therefore said to him, are you a king then? Jesus answered, you say rightly that I am a king. Kwamba umesema vyema kwamba mimi ni mfalme. Ndio tafsiri ilivyotakiwa iwe hivyo, sio wewe wasema. Wewe wasema ni kama vile anakejeli. Si? No. Sasa sikia ile mstari 37 tena. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, umesema vyema kwa kuwa mimi ni mfalme.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Pilato akamwambia kweli nini? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema umesema vyema, truly, kweli mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kuja kuwa mfalme. Kwa ajili ya kuwa mfalme mimi nimezaliwa ulimwenguni. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kama nani? Kama mfalme. Na anasema nimezaliwa kama mfalme ili nije niishuhudie kweli. Pilato anamwambia kweli nini? Kweli nini? Pilato anataka kujua kweli ni nini. Lakini Pilato anasahau kwamba katika Yohana 14:6, of course alikuwa hana, kwamba Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kweli ni nani? Kweli ni Yesu. Kwa hiyo kweli yoyote unayotaka utaipata kupitia nani? Yesu. Ukitaka ukweli kuhusu mwanadamu, Mungu alikusudia nini kuhusu mwanadamu? Mwanadamu anatakiwa aishije duniani, awe ana maisha ya namna gani? Then muangalie Yesu. Swali, uliwahi kusikia Yesu anaumwa? Hapana. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa aishije? Aishi bila kuumwa. Uliwahi kusikia Yesu ameishiwa? Hapana. Mwanadamu anatakiwa aishije? Anatakiwa aishi katika utele. Vipi Yesu alivyokutana na wagonjwa? Aliwaponya? Yes, ndivyo mwanadamu anatakiwa aishi, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunasema nini? Tunasema kwamba Yesu anasema mimi nimezaliwa kwa kusudi la kuwa mfalme, mimi nimezaliwa, mimi nimekuja duniani, na nimekuja duniani ili niishuhudie kweli. Ngoja tukaangalie, je, ni kweli Yesu alizaliwa kama mfalme? Alafu tutarudi kufocus kwenye hiyo nani kweli anayozungumza. Mathayo mlango wa pili. Naanza mstari wa kwanza. Mathayo mlango wa pili mstari wa kwanza. Anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha wazi kabisa Yesu alivyozaliwa, alizaliwa kama mfalme. Kwa hiyo Pilato alivyomuuliza wewe ni mfalme, Yesu anamwambia yes, ni sahihi kabisa, mimi ni mfalme, na kwa kusudi hilo mimi nalikuja duniani. Kuja kufanya nini? Kuishuhudia kweli. Sasa anaposema kuishuhudia kweli, maana yake nini? Maana yake nini? Kumbuka rafiki, Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kweli siku zote inasababisha nini? Uzima. Kweli inasababisha nini? Uzima. Okay, kinyume cha kweli nini? Uongo. Kinyume cha kweli nini? Uongo. Na uongo unasababisha nini? Ngoja tukaangalie, uongo unasababisha mauti. Twende tukaangalie Yohana mlango ule wa 8. Yohana mlango wa 8. Kwa hiyo Yesu anakuja kushuhudia kweli ipi? Yohana 8 mstari wa 44. Bwana Yesu anabishana na Wayahudi waliomwamini, anawaambia hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Sorry, nitarudia tena. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye nani? Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo anasema Ibilisi ni muuaji. Kwa nini ni muuaji? Anasema Ibilisi ni muuaji kwa sababu ni muongo. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi hawezi kusimama katika kweli. Anapozungumza uongo anazungumza yaliyo ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwa sababu ya uongo wa Ibilisi mimi nimekuja duniani niishuhudie kweli. Okay, swali la kwanza linakuja hili. Kuna kitu kwenye tunaposoma Biblia tunaita law of first mention, kwamba kanuni ya kutajwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nataka tuseme okay, kwa mara ya kwanza uongo ulitamkwa wapi kwenye Biblia? Nataka nikatafute kwa mara ya kwanza uongo ulitamkwa wapi kwenye Biblia, na huo uongo ulivyotamkwa madhara yake yalikuwa ni nini? Tunakwenda sawa sawa. Madhara yake yalikuwa ni nini? Na tunafahamu katika Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15 hadi wa 17, Mungu anamwambia Adamu, anamchukua Adamu aliyemuumba, anamuingiza ndani ya bustani, alafu anamwambia matunda ya kila mti wa ujuzi wa matunda ya kila mti wa bustani waweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula utakufa hakika. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa tunafahamu Ibilisi katika mlango wa 3 anaenda anazungumza na Eva ama Hawa, si ndio? Alafu anamwambia hivi, angalia ule mstari wa Nianze mstari wa kwanza. Anasema basi nyoka ambaye ni Ibilisi alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. 2. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu alisemaje katika Mwanzo 2:17? Mkila mtakufa hakika. Nyoka anasemaje? Hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu amesema mkila mtakufa hakika. Nyoka anasema mkila hamtakufa hakika. Kwa hiyo Eva anatakiwa aamue, namwamini nani? Namwamini Mungu ama namwamini Shetani? Kumbuka kila neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo naamini nini? Kweli ama naamini uongo? Ndio tunafahamu Mungu amemwambia kwamba mkila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakufa hakika. Tunakwenda sawa sawa. Na tukaona kwenye Warumi 5 mstari wa 12 anasema kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia watu wote, hata wale ambao hawakufanya kosa kama kosa fanana na nani? Na Adamu. Kwa hiyo maana yake nini? Uongo ulipokuja duniani kwa mara ya kwanza ukasababisha mauti, na hii mauti ikawafikia watu wote. Kwa hiyo uongo unasababisha mauti, kwa hiyo kweli inasababisha uzima. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema nimekuja nishuhudie kweli. Nishuhudie nini? Nishuhudie kwamba Mungu hakukusudia mwanadamu afe. Mungu alimuumba mwanadamu aishi milele hapa duniani, sio milele mbinguni, hapa duniani. Lakini akampa onyo kwamba usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, siku ukila utakufa hakika. Shetani akaja akaleta uongo, akamwambia Adamu na Eva kwamba mkila hamtakufa hakika. Kwa hiyo mwanamke akadanganywa, akakubaliana na shetani, akaingia kingi, mauti ikaingia. Kwa hiyo Yesu anakuja sasa kwa ajili ya nini? Nimekuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Na muda umetuishia, tutaendelea kipindi kijacho. Turudi tupate mapumziko, twende tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutafanya maombi.
Mimi kwa jina naitwa Veronica Michael na shukuru Mungu, niliugua ugonjwa wa mkanda wa jeshi. Kwa kweli namshukuru Mungu nilivyoenda kwenye semina ya Mwalimu Huruma Gadi, aliniombea. Nilipelekwa, nilikuwa nimeambiwa kuna semina, na mimi nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, ilikuwa ya mwezi mzima. Nikaenda, nikawa naenda hivyo hivyo, narudi, naenda hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia Mwalimu Huruma Gadi, kweli hivi vidonda vimeisha kabisa kabisa, sina kabisa. Na nilikuwa sivai nguo kabisa, nilikuwa navaa tenet. Sasa hivi navaa nguo, navaa sketi, navaa gauni. Kweli nimepokea uponyaji. Mungu ni mkubwa sana, ameniponya na afya yangu imerudi. Na hizi nywele mnavyoona, nywele zilikuwa zimenyonyoka kabisa. Hivi sasa hivi mnavyoona nywele zangu ni nzuri, sina hata, yani nywele ni nzuri, zilikuwa zimenyonyoka kama mnavyoona hivi. Kweli namshukuru Mungu sana.
Rafiki, baada ya hayo mapumziko mafupi, basi kwa wale ambao wanasema leo hii wanataka kurudi chini ya Yesu Kristo, kwamba wamejua Adamu alichokipoteza sio dini wala sio dhehebu, alichopoteza ni uhusiano na Mungu na akapoteza uzima, na unasema mimi nataka kuachana na uongo wa Ibilisi nirudi katika kweli ya Mungu ili niweze kupata uzima, basi sema afuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, naamini kwa moyo wangu wote kabisa kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi namna hiyo, nakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe tulipo, usiache, tuma message. Message shilingi ngapi? Message nyingi siku hizi tunapata bure kwanza kwa sababu ya kununua airtime. Tuma message.
Tuandikie, tujulishe, piga simu tuongee, tukusaidie, tukujenge, tukuimarishe, tukusaidie pia katika kuamua kanisa sahihi la kwenda. Maana sio makanisa yote ni sahihi, kuna makanisa mengine hayakubali wokovu. Kwa hiyo tuandikie, tujulishe. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye ametoa maisha yake kwa Yesu Kristo leo hii. Ninamkabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yako ambalo linaweza kumjenga ili aweze kumiliki pamoja na Yesu Kristo urithi ule ambao umempatia kupitia kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya amani yako na furaha yako. Asante kwa ajili ya uweza wako na Roho wako ambaye anaambatana naye. Amen. Basi rafiki, tumefika mwisho. Mpaka hapo, jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.